Magharibi na uchambuzi wao ule. Haya, hivi sasa basi nataka tuingie katika tena taarifa moja ambayo imenitia moyo sana. Hii ni taarifa ya timu ile chuo kikuu cha Zetech. Kuna wanamichezo wamekuwa pale, walifadhiliwa, walipewa scholarship kuanzia wakianza first year mpaka wamemaliza fourth year, kozi tofauti, lakini wao walikuwa wamepewa usaidizi huu kutokana na vipaji vyao huku uwanjani, talanta zao, wakafadhiliwa kimasomo, wakawa hawalipi chochote. Na imagine hivi sasa wamehitimu, wamegraduate leo na jana, na nilizungumza nao walikuwa na furaha kwamba sasa wana vipaji na pia wana vyeti vile vya degree. Kwa hivyo maisha huenda akafunguka. Wengine baadhi yao wameshasajiliwa katika baadhi ya timu bado wanasoma, wana graduate, lakini washapata timu na wamepewa kazi kabisa. Hebu tuende tukasikie hisia zao baada ya kugraduate. Hawa ni wanamichezo wasomi. Tuambie jina lako, alafu unajihisi vipi leo kwamba mnahitimu na utaenda huko nje ukiwa na advantage mbili. Ya kwanza wewe kama mwanaspoti, alafu ya pili wewe kama msomi ambaye umehitimu katika taaluma umefanya. Niambie jina lako alafu hisia zako.
Kwa majina naitwa Sydney Bosire. Nimefurahia, ni siku nzuri sana leo. Tumejaribu, tumehitimu masomo. Tumefika siku hii ndo tunasherekea. Naam.
Haya. Na nataka utuambie kwa ufupi, wewe umesomea somo gani hapa, taaluma gani, na ulipata vipi nafasi? Tunaambiwa kwamba pia hapa Zetech wale wanaspoti huwa wanapata ufadhili wa masomo.
Nimesomea Business Administration and Management, nimespecialize in finance. Mimi nilikuja kupitia njia ya government, the KUCCPS. Nikakuja, but Zetech inafanya selection, inaenda huko nje inaangalia wale wachezaji wanakaa bora kushinda wengine, wanawachagua. Alafu hapo ndo nikapewa scholarship pia.
Haya, na upande wako pia tujitambulishe jina, alafu na wewe umesomea taaluma gani hapa chuo cha Zetech?
Kwa majina ni Tevin Lemalasia, nimesomea somo la ICT, Computer Information Communication Technology. Ndio.
Leo unahitimu na unajisikiaje?
Najisikia nina furaha mpwito mpwito. Nimefurahia maanake miaka 4 si mchezo. Na pia kusoma na chuo bora kama Zetech ni furaha sana. Ndio, ni safari ndefu lakini mwishowe lazima tusherekee.
Ndio.
Ndio.
Je, unasemaje kwa wale ambao huwa wanachukulia wanaspoti wa sana si wasomi, wengi hawakusoma, lakini nyinyi mmebadilisha?
Naweza sema kwanza ni makosa kubwa kuchukulia mwanaspoti kama mtu ambaye hapendi kusoma ama mtu ambaye haezi hitimu masomo yake. Maanake wanaspoti ndio kuna wale ambao tunaweza sema wanafuata talanta yao, lakini kuna wale ambao lazima wafuate talanta na pia lazima wajihitimu kimasomo. Maanake ukiwa na kile cheti unajulikana katika jamii.
Coach bwana, hongera sana, naona una furaha, kikosi chako umekuwa nacho na mmekuwa uwanjani pamoja katika timu. Hivi sasa bwana, leo wanahitimu, hebu tuambie wewe mwenyewe kama mkufunzi wao unajisikiaje?
Ni furaha kwa kocha wakiona kijana amekuja, amemaliza, amehitimu, na hata kwa mzazi na pia kwa society inafurahia sana wakiona kijana ametoka, amekuja, amemaliza. Uzuri ni kwamba ile jambo muhimu ni ulianza, umemaliza, na kwa hayo twashukuru Mungu na twafurahia.
Okay. Na huu mpango ambao unajua zile watoto ambao wana vipaji lakini hawana uwezo wa kusoma masomo ya vyuo vikuu ambao unaendelea hapa Zetech, unawasaidia kwa kiasi gani upande wa raising talents?
Jambo la kwanza ni ukiwa na talanta, tunashukuru sana tukiona kijana na talanta, na hiyo talanta tunaikuza. Ukikuja hapa lazima uwe na nidhamu na lazima tukuoneshe njia ile mwafaka ambayo utatumia ili kufika mahali utakapofika.
Pia niko na timu ya mchezo wa raga katika chuo hiki kikuu cha Zetech. Ni moja ambayo timu imefanikiwa pakubwa. Msimu uliopita walishinda katika mashindano ya taifa na hivi sasa wanajiandaa katika mashindano tofauti, lakini miongoni mwa wachezaji hao ambao walishinda katika timu hii nao pia leo wamehitimu. Tutakuwa tupo nao na kocha wao pia tukipata mawili matatu kuhusiana na mipango yao ya maisha baada ya hapa. Nipo naye, sijui kama yeye ndo nahodha. Niambie jina lako alafu mnajisikiaje leo wana sport nyinyi tena kuhitimu?
Naitwa Ian Adea. Siku ya leo ni siku ya furaha sana. Tumeng'ang'ana na masomo, tumejikaza na sasa leo siku ya sherehe sasa imefika.
Fursa kama hii mlipewa na chuo cha Zetech kwamba wanaangazia vile vipaji na kuvipatia support, kwa sababu ni scholar through scholarship, na mmepata nafasi hii ya kuhitimu masomo na bado mkikuza vipaji vyenu, unaizungumziaje?
Wengine wetu hatungekuwa na hiyo uwezo ya kujilipia hii karo. Sasa kuenda na program ya scholarships imesaidia sana kusomesha, tupate hizi makaratasi, tuko wazuri uwanjani na pia kwa maofisini pia. Yeah.
Naombeaje wale ambao wana talent lakini wangetaka pia kuendelea na masomo na hawana namna, ungewapatia ushauri gani?
Ningewaambia kuna hizi programs za scholarship programs kama zenye Zetech inapeana, wakuje waende pale reception, wa apply shule na watasaidika sana, watasaidiwa kwa kusoma, wapewe pia mentorship na hizo vitu zote za kuwasaidia kuwa wananchi wazuri.
Coach, ni safari umekuwa nayo ndefu kwa wanafunzi hawa ambao wana michezo hawa, wanafunzi hawa ambao sasa hivi wanahitimu leo. Ilikuwaje wewe bado kuwa nao uwanjani na wakiwa pia wanasoma yote kuhakikisha wanafanya sawa? Jina lako alafu.
Kwa majina naitwa Ramsfield Matekwa. La muhimu ni kwamba masomo ni kitu ya maana, na ukiwa mchezaji pia ni kitu kingine ya maana, maanake kushikanisha vitu zote mbili zitakupeleka mahali. So mi huwatia kwenye uwanja bidii, waambie waendelee, na pia wakiingia darasani pia ni lango lingine mzuri, kwa sababu linakupa maisha. Maanake tunajaribu kujiuliza swali, after huu mchezo nini kingine tutafanya? So lazima kuwe na kisomo ambapo kitakupea kipaji cha kuendelea pale mbele.
Ndio. Na pia ungependa kuambia washikadau wengine wale kwa umuhimu wa kuwasupport, wa kuwasaidia wale wana michezo walio na talent lakini hawana uwezo wa kusoma.
Cha muhimu sana kuambia makocha wenzangu kwamba twende tutafute wale walio na talent kule vijijini, tuwalete waje wasome, manake huyu mchezaji akipata ile masomo itamsaidia kwa pakubwa sana, na itakuwa jambo kubwa ambapo atakuwa amejenga ile village kule chini na itakuwa.
Haya, sawa sawa. Ni timu ile ya Zetech, wanafunzi wale ambao pia walikuwa ni wana michezo. Jana ilikuwa ni siku ya kipekee kwao. Mara nyingi watu hudharau michezo wakisema